Tujitahidi sana kufanya mema, kwa sababu yale ndio yatatufaa baada ya kufa. Hii dunia si lolote, si chochote shekh. Hii dunia si lolote, si chochote, haina mizani, haina chochote. Kuna watu walikaa hapa wakafanya jeuri shekhe, akina Walid ibn al-Mughira katajwa ndani ya Qur'an aya kadhaa. Walid kasomewa aya, kasoma aya ndani ya Qur'an inayosema wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Kakasirika Walid, si unajua bali linsanu ala nafsihi basira, kajijua kuwa anakusudiwa yeye hapo, akaanza kuchana chana kitabu cha Qur'an, anachana chana kwa jiwe, anakibomoa kitabu, anasema atuidu likulli jabbarin anid faha ana dhaka jabbarun anid idha ma jita rabbaka yawma hashrin faqul ya rabbi mazzaqani alwalid. We kitabu unaweka ahadi kwamba kila mtu jeuri mwenye kuchupa mipaka ya Allah ataadhibiwa. Mimi basi mwenye kuchupa mipaka ya Allah, ukija siku ya kukusanywa viumbe wote siku ya Kiyama, mwambie Mola wako, Mola wangu Walidi alinichana chana kule duniani, alafu tuone atanifanya nini Mola wako. Si mwenda wazimu huyu mtu shekhe. Wasumia Firaunu hadhihi al-umma, kuanzia dakika ile akaitwa Firauni wa ummati Muhammad, Walid ibn al-Mughira shekhe. Na watu wengi jeuri, akina Shaddadi, akina Haman, Qarun na wengine. Qarun alimiliki mali nyingi sana shekhe, alafu akawaonyesha watu magodauni yake, akawaambia innama utituhu ala ilmin indi, hakika hizi mali zote nimezipata kwa ilmu yangu nilionayo. Usiku wa siku ile ile, angalia katika hashiyatu Aljamal, Sayyid Ahmad, Muhammad Ahmad al-Mahli almaarufu biljamal, katika Tawdihu al-Jalalain, angalia namna alivyoeleza usiku wa siku ile ile Mwenyezi Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye, jumba lake, mali zake zote chini ya ardhi, flat. Hakuna Qarun, hakuna mali za Qarun. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu inna batsha rabbika la shadid, akitaka Mwenyezi Mungu anafanya lolote Sheikh. Lazima tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, kama uhai ukiwepo, kesho inshallah tutakuja Ijumaa, tutaongea kwa kirefu kabisa biidhnillahi alkarim, lakini kwa wakati huu tutosheke na haya machache. Mwenyezi Mungu atupe kheri ya dunia na akhera, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Inshallah, maswali matatu inshallah, mwenye swali lake maswali matatu tutaruhusu, ila Mtume anasema alilmu thalatha, elimu ziko tatu: ayatun muhkama wa sunnatun madhiya wala adri. Elimu ziko tatu: aya, sunna na kule kusema hilo silijui pia ni elimu, maana umewajulisha watu kuwa hujui. Kwa hiyo kama swali likiwa gumu nitasema hilo silijui, maana kusoma kwenyewe hatujamaliza bado, ndo tunaendelea kusoma na, lakini maswali yakiwa mepesi tutajibu inshallah. Jazakumullahu khaira. Mwenye swali lake aulize. Si Mtume kasema umati wake wataishi miaka 60 mpaka 70. Kinachoongezeka pale ni zawadi kutoka kwa Allah, yani kakutunukia tu. Ukimwona mtu kaishi miaka 80, 100, basi kapewa zawadi na Allah, lakini miaka yenyewe haswa ni 60, 70. Hata Mtume mwenyewe hakufika 70, 63 tu. Kwa hiyo umri wetu ndo uko hapo. Sasa si muda mfupi sana Sheikh, hakuna starehe yoyote, lakini akhera ni milele.
Maana watu wakishaingia peponi siku ya Kiyama, kuna malaika atakuja kule katika pepo, atawaambia ya ashabal janna khuludun bila maut, enyi watu wa peponi mtakaa milele bila kufa. Si neema hiyo shekhe? Maana hapa duniani wewe mjaribu tu babu yako, mwambie babu, mimi juzi nimeota wewe unakufa, uone kizaazaa. Lakini na motoni vile vile atakuwepo malaka mmoja katika malaika atakuja atasema ya ashaban nari khuludun bila maut. Achilie mbali hivyo, yuko mmoja atatangulia kuja kuwaambia watu wa peponi, ya ashabal janna inna lakum an tahyau fala tamutu abada, enyi watu wa peponi mmekushajipatia uhai wa milele, hamtokufa tena. Maana kitu kinachotokea hapa kifo, shekhe, kifo sio mchezo eh? Japokuwa kuna watu wengine wanaogopa zaidi kufa kuliko wengine, wapo kama vile marais wa nchi kama vile matajiri, mashehe wakubwa wakubwa, sio kama mimi, usinitizame mimi. Mashehe wakubwa wakubwa wanaogopa kufa, lakini afadhali hawa mashehe kuliko hawa matajiri na marais wa nchi. Wao wakiugua tu kenda Ulaya, maana anajua kule ndo kuna hospitali za uhakika, labda anaweza kuongeza siku kidogo. Wapi bwana, muda ukifika umefika tu. Lakini shekhe, nimesema afadhali kidogo hao ulama, akipatwa na homa atafanya dhikiri mpaka asubuhi shekhe, la ilaha illa Allah, subhanallah, ya Quddus, anataja majina makubwa makubwa ya Mwenyezi Mungu, ya Subuh, ya Zakiyu, ya Allahu, ya Sattaru, majina makubwa makubwa anataja. Unajua kwa nini? Anajua yale ninayowaambia watu sasa nakutana nayo live muda si mrefu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi wallahi. Akhera kuzito bwana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Maana kuna watu wengine wanatolewa polepole roho zao. Mungu atujalie tuwe katika hao inshallah. Naam. Na jambo la pili atasema yule malaika, wa inna lakum an tashubbu fala tahramu abada, mmekushajipatia ujana, hamtozeeka. Peponi hakuna watu wazee wazee. Sio kama yule bibi aliyomsikia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba peponi hawaingii wazee, akaanza kuwa mnyonge analia mpaka akapelekwa kwa Mtume, akamwambia mama, hujanielewa. Yaani wewe hata ukifa una miaka 200 utafufuliwa na miaka 35. Au katika riwaya miaka 33, lakini riwaya yenye nguvu ni 35, 35. Watu watafufuliwa na umri huo shekhe, wanaingizwa peponi vijana kabisa. Kuna kuingia peponi kule watu wamezeeka zeeka na mamvi na nini, sura zimekunjana, akikutizama kama anakutisha kwa utu uzima nini bwana, hamna watu namna hiyo kule peponi. Peponi vijana watupu bwana, hushuhudii mvi peponi. Mvi si hapa hapa duniani. Sasa kuna watu wengine hapa duniani eti Mungu kawakirimu wana mvi, tena sio mvi za kitoto maana kuna mvi za kitoto miaka 20, 30, mvi za kitoto. Mvi kuanzia miaka 40, 50 na 60 ndio mvi za uhakika za kiutu uzima, kuanzia baleghe ya pili, maana hizi baleghe ziko tatu. Imamu Suyuti rahimahullah anasema baleghe ziko tatu, 18 aman, kwanza miaka 18 ndio baleghe ya kwanza, ya pili 40 sana, miaka 40, alafu 60 miaka 60. Baleghe ziko tatu, 18, 40 na 60. Kuanzia baleghe ya pili ukiota mvi ndo sawa. Baleghe ya pili na ya tatu. Sasa wewe mtu hata miaka 40 hujafika, mamvi kibao, Pengine unateswa na mkeo, maana wengine wamepata bahati mbaya kupata wanawake wabaya wabaya. Anakutusha mizigo usioiweza, akili na kukaa sawa, mawazo mengi, stress zinaitwa, mamvi kibao. Mtu ana miaka 25, 25 ana mvi, zinatoka wapi? Matatizo. Ndo maana Mtume akatufundisha, Allahumma inni a'udhu bika min almar'ati su tushayibuni qabla almashi. Unatakiwa uombe hivyo, Mwenyezi Mungu unikinge nisije nikapata mwanamke muovu atakayeniotesha mvi kabla ya wakati. Unamwambia Allah namna hii. Wanawake wengine balaa, Sheikh. Mwenyezi Mungu atunusuru tusipate wanawake namna hiyo. Na hawa tulionao Mungu awarekebishe kama wana mabalaa. Naam. Maana afadhali watu wenye mke mmoja mmoja, wengine wenye wake wawili, watatu, wanne, da kizaazaa kinawapata wakati mwingine. Msiogope, lakini usikae tuna mke mmoja tu kama mama yako mzazi. Mama mzazi tu ndo mmoja, eti anaogopa kuoa eti. Na wewe ukimshawishi anaenda kuambia mkewe, mke wangu yule Ibrahimu asije nyumbani yule. Kwa nini mume wangu? Eti ananiambia niongeze mke mwingine. Kweli hafai yule, kweli kweli hafai. Ovyo ovyo kabisa Sheikh. Haki yako Sheikh, ila unatakiwa ufuate shuruti, huquq, sio kuoa tu kwa ajili fulani ana wake wawili na mimi naoa. Hapana. Kuna mambo matatu Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah anasema unatakiwa ufuatishe mambo matatu. Kwanza, unatakiwa uwe na istitaa, uwezo. Istitaa sio ghina, sio utajiri. Ujue tu wanalala wapi, wanakula nini, wanavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Ndio uwezo unaokusudiwa. Halafu pili unatakiwa uwe na sihatul jasadi, uwe na afya katika mwili wako. Sio afya yenyewe mgogoro, unatafuta mizigo miwili utasaidiwa. Utasaidiwa. Afya, sihatul jasadi. Na jambo la tatu, adala, uadilifu. Ukilala huku siku tatu na huku siku tatu, ukipeleka huku mchele na huku mchele, sio huku sima huku mchele, hapana. Uadilifu sehemu moja tu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapo hapana uadilifu, kitandani, la adalata fi sarir. Lakini mambo mengine yote uadilifu upo. Maana kuna wengine ukifika kwake utadhani umefika Firdausi, Sheikh, unafurahia kuwa kwake. Wale wataalamu wanajua namna ya kukuridhisha wewe, kukufurahisha, hakukeri kwa maneno mabaya. Lakini kwingine ukienda unamwomba Mungu kuche haraka upate kurudi kule. Balai Sheikh. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Tunamalizia na jambo la tatu, atasema wa inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, mmekwisha pata afya, hamtougua milele. Peponi hamna kuumwa. Na jambo la mwisho, wa inna lakum an tan'amu fala tayasu abada, mmekwisha jipatia neema za milele, hamtofilisika. Peponi hakuna kufilisika, peponi hakuna kufilisika. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Sio amina, tuna juhudi ipite. Jazakumullahu khairan. Watukufu wa Islam, niko hapa na al-akhi Sheikh Ibrahim, huyu ni mtu hapa hapa kwenu Kenya, lakini mashaallah ni mmoja katika watu wanaofanya kazi ya dawa. Kuwasilimisha hawa ndugu zetu sio jambo dogo Sheikh. Sisi tulianzisha kule mihadhara kule kwetu, ilianza mwanzo kabisa siku nyingi, Na tulisilimisha watu wengi na tulitiwa jela. Wewe unakaa tu hivi hivi tu, hata siku moja jela ujenda kwa ajili ya Mungu bwana. Basi pepo upate hivi hivi tu. Jela shekhe. Tiwa jela shekhe kabisa. Afu watu wakajaa, Waislamu wakajaa katika hiyo jela. Sasa kaja kanifungulia kidogo bwana jela, akasema, shehe, shehe, Waislamu wako wako nje kibao, yani wengi. Basi tunakuomba twende pale mlangoni pale uambie tu nyie tawanyikeni, wataniachia tu hawa, alafu tutakuachia. Nikamwambia hapana, we nenda kachukue bunduki, pigeni juu, watakimbia tu wale waoga wale. Waislamu waoga. Yani nampambanisha na Waislamu. Alipoona vile akalisukuma lango lile. Siku zile nafanya mazoezi Sheikh, nilikuwa niko sawa sawa, lakini angevunja vidole vinne Sheikh. Mlango mzito kausukuma kwa nguvu, kwa hasira, maana kishaelewa ninamwambia nini yani. Nimemwambia wewe waambie askari wadogo wadogo, wewe si ndo mkubwa wao, waambie wapige risasi juu, watakimbia wale. Bila mimi kuambia watakimbia tu wale. Waislamu si waoga tu. Kajua kitakuwa kizaazaa akifanya hivyo. Ndo akanifungia mlango kwa hasira. Nikamuuliza, mheshimiwa, nataka kuvunja vidole vyangu. Alafu ilipoonekana kuwa sina hatia, eti ananiambia basi mzee wewe nenda. Nikamwambia siendi, ulikuja kunichukua na gari, unirudishe kwa gari. Haiwezekani bwana. Wewe umenifuata kwa gari kwa heshima, tena mambo yako yaishaisha, nirudi mwenyewe? Haiwezekani. Kanitizama. Haya mzee, tutakupeleka. Yani hata hakuna sababu, mtu anarundika tu ndani tu bila sababu yoyote Sheikh. Sababu la ilaha illa Allah Sheikh. Kwa hiyo sisi tulifanya kule, walillahi alhamdu, na wamesilimu watu wengi. Kwa hiyo na huyu Sheikh Ibrahimu hapa, mashaallah, Mwenyezi Mungu amweke, yeye ni mmoja katika watu wa dawa, na alinikuta Uganda akanichukua akanileta Nairobi, alafu hapa Mombasa pia tumekuja pamoja. Kwa hiyo inshallah atakusalimieni, alafu tutafanya dua, tutatawanyika, lakini kesho tutaonana Ijumaa inshallah taala. Jazakum.